Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni Wakristo wapendwa katika misa hii takatifu leo tunapoadhimisha Jumapili ya 19 ya mwaka wa kawaida, mwaka A, nafasi ambayo tumejaliwa na Mungu ili tuweze kumshukuru kwa mema yote ambayo anaendelea kututendea maishani mwetu. Neno lake siku ya leo linatualika tuendelee kumtumainia na kumwamini, tukimwamini Yesu Kristo na tukimkaribisha katika maisha yetu, hata tunapokutana na mawimbi na upepo mwingi, yeye akiwa kati yetu anatujalia utulivu, anatuokoa. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie neema ya kuweza kumulilia kila wakati tunapopata changamoto, tukiomba atuokoe. Tunajiunga katika misa hii na nia mbalimbali za Wakristo. Tunaomba pamoja na familia ya Kenneth Mwangi wanaomshukuru Mungu kwa kuwajalia watoto Eviana Wangui na Elian Mchui. Wanaomba Mungu awajalie afya njema. Wanamshukuru Mungu kwa kuwajalia kazi na baraka alizowajalia katika maisha. Pia katika misa hii tunasali ambayo imeombwa na Donatila Ikui, anamwombea Mungu kwa ajili ya mfadhili wake mkuu Gabriela, ili Mwenyezi Mungu amjalie ulinzi na mahitaji yake yote hapa duniani na mwisho ampatie urithi katika uzima wa milele. Pia katika misa hii takatifu tunajiunga na familia ya katekista Paul Odongo na Bi Christine Akinyi ambao wanamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka na ulinzi wake bora kwa miaka 19 aliyowapatia. Wanaomba Mungu awaongezee, awaongoze na kuwalinda vyema, awazidishie baraka zake. Pia awabariki watoto wao wote, hasa wanapotarajia kufanya mtihani mbalimbali za kitaifa. Na nia zetu mbalimbali tumjongee Mungu tukitambua hali yetu ya dhambi ya ukosefu, tukijuta dhambi zetu. Na kumngamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kulipiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ndugu zangu, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Shahidi wangu ni dhamiri yangu inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Nina huzuni nyingi na moyo wangu una maumivu daima. Ningependa kulaaniwa na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu wenye damu moja nami. Kama ingewafaa, hao ni Waisraeli. Kwa hiyo wamejaliwa kuwasiliwa. Utukufu, agano, kupewa sheria, ibada na ahadi. Mababu ni wao, na hata Kristu ametoka kwao kadri alivyo mwanadamu. Ndiye yeye aliye juu ya yote, Mungu, na kutukuzwa milele. Amina. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Baada ya watu wote kushiba, Yesu aliwahimiza wafuasi wake wapande mashua na kumtangulia kuvuka hadi ng'ambo, yeye akiwaaga watu. Baada ya kuwaaga watu, alipanda mlimani peke yake kusali. Kukawa jioni, naye alikuwako huko peke yake. Wakati huo chombo kilikuwa maili kadhaa mbali na pwani, kikisongwa na mawimbi, kwa maana upepo ulikipiga. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, aliwakaribia akitembea juu ya bahari. Wafuasi walipomwona anatembea baharini, walifadhaika, wakasema, "Ni kivuli." Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akawaambia, "Tulieni, ni mimi, msiogope." Petro akamjibu akasema, "Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nijekwako juu ya maji." Naye akasema, "Njoo." Petro akashuka mashuani, Akamjongea Yesu akitembea juu ya maji. Lakini alipoona uvumi wa upepo, aliogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe, akaita, "Bwana, uniokoe." Mara Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamwambia, "Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?" Nao walipopanda chomboni, upepo ulitulia. Watu waliokuwa chomboni wakamsujudia wakisema, "Hakika wewe u mwana wa Mungu." Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Habari zenu? Karibuni Wakristo wapendwa katika tafakari ya Jumapili ya leo, Jumapili ya 16 ya mwaka A. Neno la Mungu siku ya leo ni tamu sana, neno lenye kututuliza, neno lenye kutuhimiza sana tuweze kumtumainia Mungu, tuwe na imani katika Kristo. Hata wakati tunapopitia mawimbi mbalimbali, iwe mawimbi ya migogoro katika familia zetu, mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya kuachwa na wale ambao tuliwapenda, mawimbi ya uchumi mbaya, mawimbi ya kukosa mahitaji yetu ya muhimu, mawimbi ya shida zote. Hata wakati huo Yesu Kristo anatualika tumulilie. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni ujumbe wa kuweza kurudilia tena imani yetu katika Kristo, to renew our faith in Jesus and to trust again and to cry out to him, my Lord, save me, uniokoe. Injili ambayo tumesikia siku ya leo, Wakristo wapendwa, ni injili ambayo inaendelea baada ya ile ambayo tulisoma Jumapili iliyopita, ambapo Yesu Kristo amelisha umati wa watu, na tunaambiwa ya kwamba watu walishiba. Kawaida wakati watu wamekula, wameshiba, watu wana furaha. Just compare the people before eating and after eating, you see a big difference. Wakati watu hawajakula wako na njaa, wana makasiriko. Ukiongea kitu kidogo wanakasirika. Ukiwaambia chakula wamekula, wametulia. Kwa hiyo baada ya kushiba, Yesu Kristo tunaambiwa ya kwamba aliwahimiza wafuasi wake. Kwa Kiswahili kingine, aliwalazimisha. Jesus obliged his disciples. Aliwalazimisha. Kawaida unalazimisha mtu ikiwa hataki kufanya kile ambacho unataka. Inamaanisha mitume walitaka kukaa hapo kwa sababu waliona watu wana furaha, watu wameshiba, so it is a good place to stay. They took comfort. Waliona kwamba ni vizuri kukaa hapa, lakini Yesu Kristo akawaambia, nendeni kwa chombo. Mitume wanaangalia kuna furaha hapo, watu wameshiba, wanaangalia bahari, ni usiku unakaribia, kuna upepo, kuna mawimbi, wanaona hapana. Lakini Yesu Kristo akawaambia, nendeni kwa chombo munitangulie. Sometimes God can lead us to a very uncomfort zone. Wakati umefikiria umefika, Umetulia, Mungu anasema enda ng'ambo, vukia ng'ambo. Na ng'ambo si mahali kuna mazuri. Kuvukia ng'ambo kuna upepo, kuna mawimbi. Na huko ng'ambo ambao Yesu Kristo anawaalika waweze kuvuka ni mahali pa wapagano. Mitume, they are not very sure if they will be welcome there. Jesus is leading them to uncertainty, to the unknown. Na moja ya mambo ambayo yanatusumbua sisi binadamu ni woga ya yale tusiyoyajua, the fear of the unknown, ambao kawaida ni kesho. And that's where Jesus is leading us. Anatualika to move away from our comfort zone, kwa sababu mahali uko saizi sio mahali Yesu Kristo anataka uwepo. Wherever you are today is probably where Jesus does not want you to be. Jesus wants you to go the other side of the river. Kwa hiyo Mkristo mpendwa, tafakari hali ya maisha yako siku ya leo. Ukifikiria uko sawa, ukifikiria kuna utulivu, kuna amani, God is calling you to go away from the comfort zone. Kama vile Mungu alivyomuita Ibrahimu akamwambia, acha mali yako, acha nchi ya mababu zako, nenda mahali nitakuongoza. The same way God is calling us to go the other side of the river. Kwa hiyo Mkristo mpendwa, tafakari vizuri, mahali ulipo leo si mahali unatakikana kukaa, because God wants us always to go away from the comfort zone. Na mitume kwa kulazimishwa na Yesu Kristo wakaingia kwenye chombo wakaenda. Yesu Kristo akachukua nafasi kumshukuru Mungu kwenda katika sala. Tunaambiwa ya kwamba wakati wa zamu ya nne usiku, Yesu akaanza kutembea juu ya maji. And they saw Jesus like a ghost. Remember, these people have got already a lot of fear. Wameshikwa na hofu kwa sababu ya mawimbi, wameshikwa na hofu kwa sababu ya upepo, wameshikwa na hofu kwa sababu ya giza. And on top of that, a ghost come walking on the water. Fear after fear. God is good. Sometimes that's how our life is. We move from one fear to the other. Hofu baada ya hofu. And that's the moment that Jesus comes and walks into our life. Yesu Kristo anatembea juu ya maji, na wao wakishikwa na woga, wamefadhaika sana, wanapiga yowe, kupiga nduru, wanalalamika kwa sababu wanaona ni a ghost approaching them. Yesu anawaambia, tulieni, ni mimi, msiogope. Do not be afraid. Tunaambiwa ya kwamba katika Biblia, do not be afraid comes more than 70 times, kuonyesha ya kwamba kuna hofu in our lives. Fear is part and parcel of our human nature. Hapo katika shamba la Edeni, wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, Mungu akawajia na kusema, kwa nini umejificha? Wanasema tuliogopa. Fear. Fear separates us from God. Fear creates a distance between us and God. And what is opposite to fear is faith. Mahali kuna imani, kuna ujasiri. There is a lot of courage. Where there is faith, there is a lot of power and strength. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja katika mawimbi ya maisha yetu siku ya leo na kutuambia, tulieni, ni mimi, msiogope. Do not be afraid. Tell your neighbor, do not be afraid. That's the message to each one of us today. Do not be afraid. Lakini Petro na kiherehere yake akamwendea Yesu na kumwambia, ikiwa ni wewe, niamuru nije Kwako juu ya maji. If it is you, command me to come to you. Petro hakusema enable me to come to you, niwezeshe nikuje kwako. Petro hakusema give me the power to come to you. He tells Jesus, command me. In other words, Peter was telling Jesus, take over me. God is good. Take over me. Take control. Petro hakujiaminia. Alimwambia Yesu, it is not sufficient to enable me. I know you can enable me, but I want you to command me so that I do not have control anymore, but you take over. Take over me. And that's an invitation for today. Tumwalike Yesu Kristo aweze kututawala. That's the word. Yesu atawale. To take over our feelings, our fear, everything. And when he takes over, when Jesus takes over, everything becomes possible, my dear brothers and sisters. Yesu akamwalika Petro, njoo. Tunaambiwa ya kwamba Petro akaanza kutembea juu ya maji. And then all of a sudden akaanza kuzama. Kwa nini? Kwa sababu aliangalia mawimbi, aliangalia upepo. He stopped looking at Jesus. Hakumwangalia tena Yesu Kristo, akaanza kuangalia upepo na mawimbi, na hivyo akaanza kuzama. The moment you start looking at your sufferings and your struggle, you sink the more. Look at Jesus. Mtazame Yesu Kristo, mwangalie. Wakati unawacha kumwangalia Yesu Kristo, when you get tired looking at Jesus, that's the moment unaanza kuzama zaidi na zaidi. Usiangalie changamoto ambazo unazipitia, usiyatazame magonjwa ambayo yanakusumbua, usiyatazame hayo mashida ambayo unayapitia, usitazame migogoro katika familia, ugomvi hapa na pale. Mtazame Yesu Kristo. Look at Jesus. Wakati unamtazama Yesu Kristo, unatembea juu ya maji. The impossible becomes possible. Miracles happen wakati tunamtazama Yesu Kristo. So do not look at your fears, lakini umtazame Yesu Kristo. Petro tunamkumbuka alikuwa mvuvi wa samaki. He was a fisherman. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akizoea maji. Kwa nini Petro hakujaribu hata kusema acha niwaonyeshe ya kwamba mimi pia ni mvuvi wa samaki, I'm used to water? Kwa nini hakusema acha nionyeshe mitume wenzangu ya kwamba mimi nimezaliwa kwenye maji, kwenye bahari na yaelewa maji? Peter did not trust in himself. The moment you put trust in yourself, you defeat yourself. Unajidanganya. Lakini Petro alifanya nini? Alimlilia Yesu na kusema, Bwana uniokoe. Save me. Wakati unapitia changamoto na shida mbalimbali, unamlilia nani? Na wale kati yetu ambao wanawalilia waganga, unapitia changamoto, shida, uchumi ni mbaya, unasema acha niende kwa mganga. You are defeating yourself. Mulilie Yesu. Bwana uniokoe. Do not trust in yourself, in your capacity of self-control. Mimi najijua, naweza. Mimi siwezi kujipata kwa hiyo hali. Mbona yeye akakubali ili iweze kumfikia? We trust too much in ourselves and we start judging others. You defeat yourself. Trust in God. Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Yeye ambaye alikuwa akivua samaki, leo Yesu Kristo ndiye anamvua kama samaki. Akamchukua kwa mkono, akamshika mkono, Akamuinua. The moment you start trusting in yourself and not trusting in God, unazama. Tumwamini Kristo, yeye ambaye mkono wake si mfupi kutubariki. Anatunyoshea mkono wake kila wakati ili aweze kutuinua. Hata tunapoanguka anatuinua mara kwa mara. Wakati magonjwa yanatulemea anatuinua. Tumtazame. Let us look at Jesus. Eliya katika somo la kwanza alikimbia. He was running for his life kwa sababu Yezebeli alitaka kumuua after defeating the gods of Baal. Jezebel is not happy, want to eliminate Eliya. Eliya anafanya nini? Anakimbia, anaenda kujificha. At that particular moment God goes to him. Anatuma malaika wake na kumuita, go up to the mountain, mlima Horebu ambao ni mlima pia Sinai. Na hapo Mungu anajifunulia kwa Eliya, sio kwa upepo mwingi, sio kwa mtetemeko, sio kwa moto, lakini katika sauti na upepo mtulivu, the unexpected. Mara nyingi tunataka Mungu ajifunulie kwetu kwa namna ya ajabu, with a lot of noise. We want God to manifest himself to us in big ways. But Mungu anakuja kwa njia ya utulivu na anajifunua kwa Eliya. Eliya anajificha uso. Wakristo wapendwa, Mungu anaendelea kujifunulia kwetu kwa njia ya ukimya, in very hidden ways, when we do not expect. God reveals himself in our lives in very hidden ways. Tumwombe Mungu atufungulie macho yetu ili tuweze kumtambua katika mambo madogo madogo ya maisha yetu. Tumwombe Mungu katika misa hii takatifu, zaidi sana Yesu Kristo ambaye tunaenda kumpokea, atujalie neema ya imani thabiti, thabiti katika yeye. Tumwamini hata tunapopitia mawimbi nyingi katika maisha yetu, mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya uchumi, mawimbi ya familia. Tukumbuke ya kwamba Yesu Kristo alimuita Petro, lakini hakusimamisha upepo ama mawimbi. But he saved him out of the wind, out of the storms. Huyo mume ambaye unanungunika juu yake ataendelea kuwa hapo. Mungu hatamtoa katika maisha yako. Huyo mwanamke ambaye unanungunika juu yake, Mungu hatamtoa katika maisha yako, atakaa hapo. Watoto ambao wanakusumbua usiku na mchana, Mungu hatawatoa, wataendelea kukaa hapo. Saa zingine pia magonjwa, Mungu anaweza kuacha magonjwa tuendelee kuyapata katika maisha yetu. Anataka tuweze kumtambua, anataka tuweze kumulilia na kumuita Bwana uniokoe, na hapo yeye mwenyewe atatuokoa. What makes the difference is the presence of Jesus. Suffering will always be part of our human reality. Changamoto tutazipitia katika maisha yetu kila siku, but the difference is the presence of Jesus. Kubali Yesu Kristo aingie katika maisha yako, yeye mwenyewe atawale. Allow Jesus to take the lead, akuongoze. Na unapomkaribisha, kama vile alivyoingia chomboni, upepo ukatulia, yeye mwenyewe atakujalia utulivu. Kumbe Yesu Kristo ambaye tunaenda kumpokea atujalie hizo neema siku ya leo. Bwana awe nanyi. Simame tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana wa Mungu, aliyezaliwa kwa Mtakatifu Maria, Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie kutambua ukweli. Tumwombe Kristo.
Baba mwadilifu, Mungu mkuu, tunakushukuru kwa kutulinda wiki nzima. Tunakuomba ulibariki kanisa lako ambalo ulinunua kwa damu yako ya mwanao Yesu Kristo takatifu. Wabariki viongozi wa kanisa letu, Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, maaskofu, mapadri pamoja na masista, ili wawe na ujasiri kutoka kwako wanapohudumia kanisa. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana Mungu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetujalia. Tunakuomba ubariki mtaa wetu wa Kariobangi upate utulivu imara. Hata nchi yetu pia inahitaji utulivu na maelewano. Walinde viongozi wa nchi, watuongoze kwa amani. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba tusikie.
Ee Mungu, tunakuomba utujalie umoja na upendo. Upendo katika familia zetu, upendo katika kanisa letu na upendo katika taifa letu la Kenya. Ee Mungu, tunakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asanti kwa siku ya leo. Ee Mungu, tunajikabidhi mkononi mwako, Ee Mungu, kwa mahitaji yetu kila mmoja wetu. Mahitaji tofauti tofauti, lakini Ee Mungu tunakuomba utujalie baraka zako, neema zako na fadhili zako. Kila mmoja wetu mahitaji anayo, Mungu twakuomba utujalie neema yako. Ee Bwana, twakuomba. Pia Ee Mungu, tunaliombea kanisa letu, mahitaji yake, familia zetu, utupe mahitaji yenye tunayo, utujalie hata baraka zako, fedha, ili tuweze kuyatimiza mahitaji yetu. Ee Bwana, twakuomba.
Sala ya kutangaza mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa, na kufanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huo wa kujinyima na kujiweka na anasa za dunia. Tunakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kunyenyekea kwa maombi na mahitaji ya kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kwa nafasi ya kupendwa na wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtendee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu ya utukufu wa Mungu ambaye kupitia kwa maombi yake ulibariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na kutujalia neema ya baraka kwako. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu uliye kimbilio la nguvu yetu, sikie sala nyonge za kanisa lako, wewe uliye chanzo halisi cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitatukuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu wetu Philip, maaskofu wasaidizi wake na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Daniel Comboni na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amen. Sala kabla ya Komunyo Takatifu, sala ya kutumaini. Roho yangu inakutamani. Sala ya imani. Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen.
Bwana, ni mwili wangu kwa kuupatia ulimwengu uzima. Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Jumapili nyingine njema ya kurudisha bahasha za zaka. Tunaombwa kujaza maelezo kamili katika bahasha hizo. Kwa mfano, tuweze kuandika majina zetu kamili, jumuiya, mkanda na hata nambari ya simu, ndiposa tunapozipata muweze kupata ujumbe mfupi. Na pia kuna wale wangependa kutoa zaka hiyo kupitia simu zetu za rununu, tutatazama paybill yetu katika runinga zetu. Tutajongea hapa mbele ili tuweze kupata baraka kutoka kwa padri. Kwaya, mtusaidie na wimbo.
Watoto wetu saa 3 asubuhi. Verona Huruma Sacco leo wanaendelea na uhamasishaji na uandikishaji wa wanachama wapya, watu wazima kwa watoto. Baada ya kila misa, fika kwa meza yao hapo nje ili kupata mwelekeo. Tunatangaza ndoa ya Robert Kamola Kasim na Nancy Akinyi Oburu kutoka Jumuiya ya Watakatifu Francisco na Jacinta Wakati. Nicholas Muinde Mweri na Regina Wanjiru kutoka ukanda wa Mtakatifu Daniel Comboni. Aliye na pingamizi lolote kuhusu ndoa hizi anaombwa kumuona padri ofisini. Usafi wa kanisa kuu Jumamosi ijayo saa 7 ni wa ukanda wa kati. Usalama kanisani Jumapili ijayo utakuwa wasema kikundi cha da. Huduma Ekaristi Jumapili ijayo itakuwa kama ifuatavyo. Ekaristi ya kwanza ni Mtakatifu Daniel Comboni wakati. Ekaristi ya pili ni YCA. Ekaristi ya tatu ni Emanueli wakati. Ekaristi ya nne ni Mtakatifu Veronica wakati. Matayarisho ya liturujia ni Ijumaa saa 1 jioni kanisani kuu kwa wote wanaohusika. Na kwa niaba ya Jumuiya ya Mtakatifu Agostino wakati ambao wametuongoza katika misa hii, tunawashukuru nyote kwa kujumuika nasi. Muwe na Jumapili njema isiyokuwa na kashfa wala bugdha.
Kabla ya baraka ya mwisho, ningependa kumpongeza Katekista Paul na Bi Christine ambao wanasherehekea 19 wakiwa pamoja. Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkaitangaze Injili. Muwe na Jumapili njema.